Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba. Karibu nikupitishe katika Uhondo magazetini asubuhi hii ya leo ya Februari 19 ya mwaka 2025. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, limeandika vigogo wa ua kiwanda cha ARVS ni mkakati wa kupiga mabilioni ya fedha za kuagiza dawa nje, kinamilikiwa na wazawa, serikali ripoti hatua kwa Rais Samia. Kilio cha wazabuni ukurasa wa 5, wagombea CCM wa kwa kisiki ni kwa sheria mpya ya kura ya maoni, fomu za kugombea kutolewa Julai 14. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3. Kikongwe aporwa ardhi ukurasa wa 6, habari kwa undani zaidi. Lakini kamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika serikali tumejipanga uchaguzi mkuu, bilioni 323 zawekezwa CRDB hati fungani ya Samia. Majaliwa Tanzania itakuza biashara na AU. Zanzibar yapata bilioni 260 kuboresha afya, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Watano wa familia mbili wafa bwawani, ukurasa wa 7, habari kwa undani zaidi. Kampeni msaada ya maliza migogoro 28,885. Gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza limeandika ajenda ya mitano tena ni Dr. Samia na Dr. Mwinyi. UVCCM wasema wabunge, wawakilishi na madiwani wasizuie watu kugombea, ukurasa wa 2, habari kwa undani zaidi. Bodi ya ithibati ya waandishi wa habari kuzinduliwa Machi 3 mwaka huu. DCEA yateketeza hekari 336 za bangi zilizokuwa hifadhini. Limeandika hivi gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Kampeni ya kisheria ya Mama Samia yapiga kambi Mwanza. Wazee wa Yanga jemedari wenzake walipanga matokeo. Imeandika hivi gazeti hili la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza katika ukurasa wa 16. Gazeti la Mwananchi limeandika Bundi atua Chadema, kada apinga uteuzi vigogo wa 8. Mabilioni ya bondi ya Samia yavuka lengo ni bilioni 300. DCEA ya nasa bustani ya bangi ndani ya nyumba. Imeandika hivi gazeti la Mwananchi. Mama watoto 8 wazama wafa bwawani. Imeandika hivi gazeti la Mwananchi. Lakini gazeti la Uhuru Ukweli Daima limeandika CCM haitaenda kinyonge uchaguzi mkuu Maganya. Wadau, Rais Samia ameliheshimisha taifa. Serikali ya vifunda vyombo vya habari. Rais Mwinyi aishukuru WB. Watu 5 wafariki baada ya kuzama bwawani. Mradi teksi za baharini mbioni kuanza Zanzibar. Kibano kikali kuwashukia madereva wasio na sifa. Imeandika hivi gazeti la Uhuru Ukweli Daima. Gazeti la Raia Mzalendo Ukweli na Uwazi limeandika Kapinga Pura endeleeni kuwavutia wawekezaji. Rais Mwinyi aishukuru Benki ya Dunia kuisaidia sekta ya afya. Msigwa akutana na TEF na kuahidi kuwasaidia waandishi. Bundi alia Chadema walioteuliwa na Lissu wakataliwa. Imeandika hivi gazeti hili la Raia Mzalendo Ukweli na Uwazi. Lakini NEMC yaandaa jukwaa la usimamizi rasilimali baharini. DCEA yateketeza hekari 336 za bangi Kondoa. Gazeti la Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi aishukuru WB kuipatia Zanzibar dola milioni 100. Jengo kuporomoka Cairo, 10 wafariki. Serikali inawezesha vijana kujiajiri. Imeandika hivi gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Majira limeandika padri wa kesi ya mauaji albino mambo magumu. Kapinga Pura endeleeni kuvutia wawekezaji. Utafutaji mafuta gesi, ukurasa wa 11. Mwekezaji wa Kimarekani atangaza mpango wa kujenga hoteli Serengeti. Miaka 4 ya Samia au piga mwingi sekta ya michezo. Mzozo wa DRC watu 10,000 wakimbilia Burundi. Imeandika hivi gazeti la Majira.
Watano wafa maji, wapo watatu wa familia moja. Polisi yachunguza kutoweka katibu Bavicha Mwanza. CTI wadau wajadili changamoto za pombe. Imeandika hivi gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini gazeti la Wamachinga limeandika siku 10 za kusikiliza kero za kisheria wananchi wa Mwanza, ukurasa wa 6, habari kwa undani zaidi. Chalamila biashara saa 24 itaongeza pato da ateta na kamishna mkuu TRA kuweka mikakati. Mwekezaji wa Marekani kujenga hoteli ya kisasa Serengeti atafuta washirika wa ndani. Imeandika hivi gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Gazeti la Jamvi la Habari limeandika DAWASA ya sambaza maji Kinondoni kwa asilimia 97. Wamkuna Waziri Jumaa Aweso miradi ya Kidunda kumaliza kero maji Dar es Salaam Pwani, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Samia kliniki ya fyeka mikoa 17, walimu 250 Simiyu wajitokeza kusikilizwa, maofisa utumishi washushiwa lawama. RC Simiyu aonya, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Biteko, Rais Samia ametuheshimisha. Ni juu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Imeandika hivi gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti hili la Jamvi la Habari ndilo ambalo lanifikisha tamati katika Uhondo Magazetini siku hii ya leo.